Naqli, dalili ya kunukuu katika kitabu na sunna ya kiakili. Mtu kama usihangaike naye kumtafutia aya wala hadithi, wewe mpe dalili ya kiakili tu. Mwambie okay, ukimkuta Sudais anamenya nini ndizi, mouse, anamenya banana yake mashallah, na utashangaa, utamshangaa Sheikh anakula ndizi bwana. Akasema sistuki. Je, chungwa? Akasema sistuki. Je, tufah? Akasema sistuki. Kwa nini? Automatically hii ni halal, ndio maana humshangai. Automatically hii ni haram, japo unaleta ubishi ubishi, ndio maana unashangaa. Nikamwambia ma rayak, mimi ni dai katika madai, si sheikh. Sisi tunatoa dawa msikitini. Sasa nimeongea sana, kichwa kinaniuma bwana. Embassy fegi. Utapiga simu kwa jamaa zako wote. Bwana sheikh rafiki anavuta bwana fegi bwana. Akasema kweli, akasema hiyo hata sikusitiri. Nitamwambia kila mtu, manake ninaona kama vile si ni kama ndoto. Kaambia hii haramu, ndio maana unashangaa. Mnasemaje Waislamu? Dalili zinatosha hizi eh? Wewe mpe dalili hizi tu mtu, wala usihangaike naye kumpa aya wala hadithi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu atakayetakasa nafsi yake. Akasema Al-Hasan wa Qatada, qad aflaha man zakka nafsahu bi ta'ati llahi wa zakka nafsahu min al-akhlaqi ad-dani'ah war-radhilah, amefaulu yule ambaye ametakasa nafsi yake kutokana na tabia mbaya chafu, tabia zilizo mbovu kabisa. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara, ameangamia, ameharibikiwa yule atakayetupa nafsi yake katika dimbwi la maasi na machafu. Faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Anasema msemaji wa Kiislamu, faya ajaban, jamani ajabu ya ajabu, tena maajabu yaliyoje. Kaifa yu'sa al-ilahu, vipi Allah anaasiwa, wayajhaduhu aljahidu, na anamkataa mwenye kumkataa. Kuna majitu haina akili hata kidogo duniani, yanaamini hamna Mungu, wanasema la ilaha wal hayatu madda, hamna Mungu na maisha yanajiendesha yenyewe tu. Vipi mtu anazaliwa, anasema tu wazazi wameamua kupanga, wanapata mtoto. Vipi anakufa, anasema kachoka sana kula chumvi, amekufa. Lakini Allah anasema lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, laiti kungelikuwa katika dunia hii miungu mwingine, miungu mingi tu, sio mmoja, sio Allah peke yake, lafasadata, ulimwengu ungeharibika. Kwa nini? Mungu wa Nairobi anasema watu wa Nairobi wamezoea baridi, tunaona mimi nimevaa koti. Wa Dar es Salaam anasema hapana, Dar es Salaam ni jiji la gharama, watu wa kila siku wanapigwa na joto, leo zamu yangu, wanavutana miungu miwili, sisi tunaumia katikati yao. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, alifatwa na ahlu al-falsafa haula, watu wa falsafa al-almaniyun wa ghairuhum, walimfata wakamwambia tunataka utupe dalili kama Mungu yupo, kwa sababu sisi tunasikia wewe ni imamu wa Kiislamu, imamu ahli sunna wal jamaa, bal imamu dunya fi asri, bali alikuwa ni imamu wa dunia nzima katika zama zake. Rajulun hafidha sunnata rasulillah, ni mtu aliyohifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amechukua ilmu alhadith kwa wanawachuoni zaidi ya 114. Tupe dalili. Ukimwambia qul huwa Allahu ahad, anasema maneno ya nani? Ya Allah. Sasa mimi yeye mwenyewe namkataa, maneno yake nitaamini vipi? Wakati mwingine hao wenye falsafa naenda naye kifalsafa. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal akamwambia nipe siku tatu, na stress zangu kichwani na dhik na tafash, sasa hivi siwezi kujibu maswali ya watu, nipe siku tatu, baada ya siku tatu nitafute. Ya akhi, sisi tumefunga safari kutoka mbali, tumetembea wiki nzima kwa mnyama, kwa ngamia, kwa farasi, kwa punda. Ya akhi, usitufanyie hivi bana, billahi alaik, wewe ni imamu wa Kiislamu, tuambie sisi tutamwamini wewe Mungu. Akasema jamaa, Mimi nina meli, safina, markab, ni ya kwangu mwenyewe, na mimi ni mfanya biashara. Sasa safari hii imepakia mzigo wa matunda. Sasa wakati imepakia kuanzia chini mpaka juu, meli ya ghorofa moja, kabla nahodha ya kupanda na wale walinzi wa kuweka sawa wale mabaharia, meli kawasha peke yake moto baharini. Sasa na stress kwamba itakuja kwangu au itaunganisha, itaenda bahari ya Hindi, itaenda Uchina, mali yangu nakula shoti mimi. Ndio maana na stress sasa hivi sifundishi chochote. Imamu hana cha meli wala babake meli. Imamu alikuwa ni fakir. Ukisoma sira yake, mama yake alimfungia mikate wakati anakwenda kusoma Baghdad, wapi kutafuta ilmu, mikate mpaka mikate ya mofa mpaka inakuwa ni ngumu, akitaka kula anashindwa kula, anachukua anaingiza ndani ya maji baharini, inapata kulainika na anakula. Wakamwambia anta imamul muslimin, wewe ni imamu wa Waislamu, eti una meli inakuja yenyewe, meli vipi itajiendesha yenyewe? Akasema la, yani nyinyi mna akili ya kukataa meli haiwezi kujiendesha yenyewe, alafu mnakosa akili ya kufikiria kwamba dunia na ulimwengu hauwezi kujiendesha yenyewe. Hii ndo dalili kwamba yuko anayoendesha dunia. Alba'ratu tadullu ala albair. Ukiona kinyesi cha ngamia utasema tu hapa area hii kuna ngamia, si unamuona kinyesi? Sio. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar. Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Akasema Al-Hafidh Ibn Kathir katika suratu Al-A'la, Allah aliposema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, akaleta aqwali nyingi za ulama ulislam. Wako waliosema qad aflaha man tazakka au ay man tazakka bimalihi wa arda khaliqah, amefaulu yule atakayetoa katika mali yake zaka na akamridhisha Mola wake. Na wako waliosema qad aflaha man tazakka ay man zakka wa tahhara nafsahu min al-akhlaqi ad-dani'a war-radhila. Imefanana kabisa na hii iliyokuja katika suratu Ash-Shams. Kote Allah anatutaka sisi kutakasa nafsi zetu jamani, na kuzifanya kuwa ni nafsi zilizo safi. Naam, mwanadamu hawezi kuepukana na makosa. Kullu ibni adama khata'un. Angalia khata bisighati mubalagha, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea, ni mkosaji sana. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wale wakosaji bora ni wale wenye kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Nani jamani ambaye hajawahi kukosea na nani ambaye ana mazuri matupu? Bali imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti sisi tusingefanya madhambi Allah angetuondoa katika ulimwengu, angelileta waja ambao wanamkosea, wanafanya madhambi, alafu ni wepesi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kutubu na kumomba msamaha juu ya makosa yao na madhambi yao. Ya nafsu tubi, ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fattana. Ewe nafsi, tubia haraka, kwani umauti uko karibu kweli kweli. Umauti umeshawadia, hakuna anayejua tutaondoka lini. Ujanja wa mwanadamu, katengeneza laptop, katengeneza sijui simu, katengeneza sijui ndege, katengeneza sijui satellite, katengeneza anachokijua. Wengine wamekwenda mpaka mwezini. Na Allah ameahidi katika sura Fussilat, anasema sanurihim, sanurihim, alafu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Tutawaonyesha, ni ahadi ya Allah, tutawasaidia. Si anataka kwenda mwezini, si kwa ujanja wake. Allah akamfanyia sahal, sakhara lahu aljaw wariyah, kamfanyia uwepesi, jau ikawaza kumbeba, kaenda. Mwisho amekwaje ndugu zangu? Sikaja kusilimu yule mtu. Sanurihim ayatina fil afaq. Lakini mwanadamu pamoja na ujanja wake wote na kila kitu chake, kwanza hajui nafsi ni nini mpaka leo. Nani bingwa gani duniani hata abebe mavyeti mpaka sitting room yake yote iwe imebandikwa vyeti tu, cheti tu, sijui kitu gani. Muulize nini roho?
Upepo, gesi, nikoje, vumbi, nyama, damu, mpaka leo umeshindwa. Na Allah amesema katika suratu Al-Isra, wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Watakuuliza juu ya roho, kuhusiana na roho, waambie roho ni amri ya Mola wangu. Walidhalika ikhtalafa ulama al-Islam ma al-farqu baina ar-ruhi wan-nafs. Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana kauli mbili, nini tofauti ya nafsi na roho? Minhum man qal an-nafsu war-ruhu shay'an wahid, shay'un wahidun, nafsi na roho ni kitu kimoja. Wa huwa qawlu al-jamhur, jamhur ulama wanasema nafsi na roho ni kitu kimoja. Kundi la pili wanasema shay'ani, ni vitu viwili tofauti jamani. Wanasema itaitwa nafsi ikiwa ndani ya mwili, ukishatoka unaitwa roho, roho yake imeshatoka. Lakini jumhur anasema ni kitu kimoja. Lakini pamoja na haya yote hakuna anayejua kwamba nafsi ni kitu gani na roho ni kitu gani, imeumbwa kutokana na material ya aina gani, ikoje, rangi yake, sampuli yake ikoje, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. An-nafs tanqasim ila thalathati aqsam, na ndio maudhui ya muhadhara wetu. Nafsi inagawanyika katika sehemu tatu kama qasama dhalika al-Qur'anul Karim. Qur'ani imegawanya nafsi jamani katika sehemu tatu. Aina ya kwanza kabisa ya nafsi kama ilivyokuja katika suratu Al-Qiyamah. Allah ameapa, anaapa tena kwa nafsi pale aliposema la uqsimu biyawmil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwamah. النفس اللوامة. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية أنا سيما النفس اللوامة التي يغلب عليها اتباع الهوى فتذنب ثم تتوب. Ni ile ambayo matamanio ya nafsi inaishinda nafsi ile. Ni nafsi ambayo inamkosea sana Allah mara kwa mara na ni yenye kujirudi na kuleta majuto. Wanadamu tauba, na majuto vile vile nau min anwa'i at-tauba. Kujuta ni aina katika aina za toba. Ukisoma sasa hivi Riyadhus Salihin al-Muhaqqaq ambao ulama al-hadith wa ulama ahli sunna wal jamaa wameipitia, kina Sheikh Saleh, akina Sheikh Muhammad Saleh al-Uthaymeen wal Albani, kharaja wa sahaha wa dha'afa rahimahullah wa rahima jami'a ulamaina. Utakuta babu tauba zikawekwa masharti ya toba. Miongoni mwa masharti ya toba an-nadam, kujuta. Hii an-nafsu al-lawama Allah ameiapia, anasema la uqsimu bi yawm al-qiyama. Anasema Al-Hasan Al-Basri, anasema aqsama bi yawm al-qiyamati wa lam yuqsim bin-nafsi al-lawama. Allah hapa ameapa kwa siku ya kiyama, lakini hakuapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Lakini Qatada yeye anasema bal aqsama bihima jami'an, bali Allah ameziapia zote mbili. Ameapa kwa siku ya kiyama na akaapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Wa hadha huwa alqawlu arrajih kama rajjahahu alhafidh Ibn Kathir. Na hii ndio kauli ambayo ina nguvu kwamba Allah ameapa kwa vyote viwili, akisema la uqsimu biyawmi alqiyama, ameapa kwa siku ya kiyama, wala uqsimu binafsi lawama, na akaapa kwa nafsi yenye kujilaumu. Faqala ahadu ahli alilm, moja ya wanawachuoni wa Kiislam akasema yajuzu alityanu bila qabla alqasam idha kana almuqsamu alayhi mutanafiyan litakidi an-nafyi. Mtu mwingine anaweza akashangaa akasema, sasa mbona hapa hamna wao?
Tumezoea inakuja wao, angesema tu Bismillahir Rahmanir Rahim wa uqsimu biyaumil qiyamah wa uqsimu bin nafsil lawama. Sisi zote imekuja katika mtiririko huo. Vipi hapa imekuja la? Lakini ulama lugha wanasema yafaa kuja na lamu nafyi kabla ya kiapo, ikiwa kinachoapiwa ni kitu mutanafian, kwa ajili lengo litakidi nafi, kwa ajili ya kuisisitiza zaidi kile kinachopingwa. La uqsimu bimaana hapana, si hivyo, ninaapa, uqsim, naapa, biyaumil qiyama, kwa siku ya kiyama. Wala uqsimu, na si hivyo tena, ninaapa tena kwa mara nyingine kwa nafsi yenye kujilaumu. Qala ahadu salaf ma min insanin au ma min insani min ahli as-samawat wal aradhin illa wayalumu nafsahu yawm al-qiyamah. Hakuna mtu ambaye katika wale wanaoishi, viumbe wote wanaoishi mbingu zote saba, malaikatur rahman fil mala'i al-a'la, na wanaoishi katika ardhi zote, isipokuwa siku ya kiyama kila mtu atalaumu nafsi yake. Huyu atalaumu nafsi yake kwa mambo mengi ya kheri yaliyompita. Huyu atalaumu nafsi yake hakutumia muda wake vizuri. Huyu atalaumu nafsi yake kwa nini nimefanya hivi. Walidhalika hata ukisoma Qur'ani, hata waliokataa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam watajuta. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Limadha? Laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi, siku ya kiyama ni siku ambayo dhalim atang'ata vidole vyake, tena sio vidole, yadayhi, mikono yake. Mtu akifanya hivi, ishara ya nini? Kujuta, eh? Na kawaida mtu akijuta huwa anang'ata kidole kimoja jamani, eh? Lakini Qur'an nasema nakumbukeni siku ambayo dhalim aliyodhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi mbalimbali na madhambi mbalimbali, atakavyong'ata mikono yake, mikono yote. Hadha in dalla ala shay inma yadullu ala kathrati nadami, yani jinsi atakavyojuta mpaka atang'ata, sio vidole, mikono yote. Angalia yale atakayoyalalamikia na kujutia, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti mimi ningefuata ile njia ya mtume. Niliambiwa sana mimi, nilidumbukia katika bid'a zangu na shirki zangu. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti fulani na fulani na fulani nisingewafanya kuwa marafiki zangu. Leo mtu rafiki yake anamharibu. Insha Allah tutakuja kuyazungumza haya katika mada niliyopangiwa, umuhimu wa vijana katika Uislamu, namna marafiki wanavyoharibu vijana. Tuache kiporo. Hii an-nafsu lawama, akasema baadhi ya salafu salih, ni nafsi ambayo inajuta kutokana na kheri zilizompita, chansi ambayo imeshindwa kuitumia na shari ambazo imezitenda. Hii ni sampuli ya kwanza ya nafsi, an-nafsu lawama. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, itakuwa ni nafsi yenye kheri kwa sharti moja, in amilat ash-sharra thumma tabat wa anabat, ikiwa itafanya shari, jambo baya, kisha ikarudi haraka na ikatubu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, rudini haraka jamani kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake. Hii ni aina ya kwanza ya nafsi. Aina ya pili ya nafsi, ndugu zangu, kama Allah alivyoieleza katika suratu Yusuf, kwa kupitia kwa ulimi wa yule mama, asema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammara inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi, na wala sitakasi nafsi yangu. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su', ammara Sigha mubalagha jamaa, au alaysa kadhalik? Ni nafsi yenye kuamrisha, inaamrisha kwa wingi sana kufanya maovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa nafsi ambayo Allah ameirehemu. Walidhalika thabata an nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalamu annahu kana yaqul Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Imethibiti kwa mtume alikuwa akisema, ya Rab, ipe nafsi yangu itakase. Kwanza ipe nafsi yangu ucha Mungu wake na uitakase, kwani wewe ni mwingi wa kuitakasa. Ndugu zangu Waislamu, hii nafsu al-ammara bisu, wakasema ulama ulislam, hasa Sheikh ulislami Ibn Taymiyyah, ndiyo nafsi ambayo inapenda maovu, ni aina ya pili ya nafsi. Walidhalika Sayyiduna Uthman Abu Bakr as-Siddiq khalifatu Rasulillah as-Siddiq alladhi ذكر في القرآن الكريم. يا أمة الإسلام، ألا تعرفون أن الصديق ذكر حتى في القرآن الكريم؟ وذكره في القرآن الكريم إن دل على شيء إنما يدل على عظمته ورفعته ودرجته. Katika suratul Layl katajwa. Allah anasemaje mwisho kabisa wa suratul Layl? Anasemaje katika aya? Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Hatta ar-rafidha alayhim ma yastahiquna min Allah, hawa wenye kuwatukana masahaba mtume wanajua kwamba hizi aya zimemteremkia Abu Bakar na hawana sahaba mwingine anayemhusu zaidi Abu Bakar. Amma katika suratu Zumar Allah amemtaja kwa kunya yake, kwa nickname yake, pale aliposema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi. Faqala Ibn Kathir alladhi jaa bisidqi huwa Muhammadun walladhi saddaqahu huwa as-siddiq, walidhalika summiya bis-siddiq likathrati ma kana yusaddiqu nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Nijalie ni wa kheri kuliko vile wanavyonidhania. Waghfir li ma ya'lamun. Ya Rab, nisamehe madhambi ambayo yako baina yangu na baina yako daiman wa abadan, unasamehe makosa ambayo hawayajui. Wema waliokijiweka chini mpaka Allah akawanyanyua. Man tawadha rafa'a, yeyote atakayejiweka chini kwa ajili ya Allah, Allah tukuza. Angalia Umar bin Abdul Aziz anasifiwa, anasema wallahi nikishakufa tu mimi siku tatu tu njoo kaburi utanikimbia. Na mwingine anasema laiti ungejua Allah angeonyesha madhambi ya watu mngenikataa wote. Mimi na sasa hivi Sheikh ukisema hivyo tawadhuan, watu sasa hivi wasema siwaona. Naam, wenzetu nasema Sheikh, wallahi ungejua mimi naongoza kwa madhambi usina lolote Sheikh, ana muqassir fi haqqi Allah, mimi hakuna mtu mchovu kama mimi. Ya jamaa, nyinyi mna a'lam biibadi la ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif. Laiti madhambi yangelikuwa yananuka ngenikimbia maili kadhaa kwa ninavyonuka kwa madhambi. Hivyo kila mwanadamu ni ana mapungufu na sote tuna madhambi sisi. Ana tusitiri daiman wa nas'alu Allah al-ali al-azim afwa wal afia. Ndugu zangu Waislamu, amma sampu النفس المطمئنة التي قال عنها هي التي تحب الخير وتبغض الشر والسيئات. Inapenda kheri na mema na inachukia shari na maovu. Kwa hivyo lazima turakiz, lazima tufanye tasfiyatu nafs, tutakase nafsi zetu kutokana na maovu na machafu ambayo tunayo. Lazima tupambane na nafsi jamani, kwa sababu nafsi haitotuacha sisi daima wa abadan. Nafsi Ambaye anaiumbisha vile vile. Sote tunakumbuka katika uhai wa mwisho mwisho kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril siku moja akamwambia, Allah anakuamrisha nenda katika makaburi kawaombee dua. Riwaya ya mashekh nafikiri mnazisikia na mnazijua. Mama usiku wa manane, ilikuwa ni fi akhir lahadhati hayatihi, yake Mtume alibakisha masiku kufariki dunia katika makaburi ya Baqi' kama alivyoamrishwa, akawa anawaombea wale. Aisha mke wa Mtume alikuwa na wivu, akigeuka hamuone, akasema sasa kashanichomoka, kaenda kwa mke wake mwingine. Akigusagusa tandiko shuka, anahisi ishara kwamba amenyanyuka muda mrefu huyu, kahangaika, anamtafuta huyu, kamtafuta kamkosa, hasali tahajjud, hayuko ndani, nje usiku wa manane katika makaburi ya Baqi'. Mtume alipomuona cheusi akasema ni Aisha bintu Siddiq, ni wewe? Akasema naam. Akasema subhanallah, shetani wako na leo amekuja. Wewe usingizi usiku wa manane unanitafuta, fikra yenu mbovu ni kina mama nyinyi. Kama ilikuwa kisema hivi, yani unajua nimekimbia nimekwenda kwa mwingine. Na habari hizi wanajua wale watu ambao subhanallah, ashabu mathna wa ruba'. Na mimi nina mmoja hapa mashallah, daa aliongozana nao inshallah. Nitumie dakika 3 kumaliza muhadhara, angalau at least Sheikh nimkaribisha dakika hizi 5 10 zilizobaki. Harun ibn Jum'an Abu Hafs, mmoja katika madai wenzetu jiji la Dar es Salaam min ahli sunna wal jamaa, kwa kuwa tuko naye basi kiporo mashaallah, yeye anapenda kuwazindua vijana. Na mimi huko kila siku nasemaga vijana wote wa sasa hivi wa Nairobi na Dar es Salaam wote nao. Nitakupeni ushahidi tu. Jinsi aliyovaa shilingi ngapi kanunua? T-shirt aliyovaa kanunua bei gani? Angalia sandals alizonunua kwetu Tanzania 25 mpaka 50,000 sandals peke yake. Angalia simu yake, ana BlackBerry. Alafu kila siku anaingia kwenye anaweka pesa. Sawa? Alafu simu za kuchat vocha anatumia kwa mwezi shilingi ngapi jamani? Mwanamke hajala hapa. Kwa hiyo wote wana uwezo wa kuoa, basi watu tu wanataka maji. Labda wengine wasubiri awe na helikopta ndio aoe. Na mada kuoa, Sheikh anasema Sheikh Ahmad ibn Hanbal katika Musnad, laysa al-uzuba min al-islam fi shay, ubachela si katika Uislamu. Sasa Sheikh atakuja kukuambieni, atakuja habari hizi. Mimi nikamilishe muhadhara wangu huu inshallah. Ndugu zangu Waislamu, hii Mtume akamwambia Aisha, wako amekuja. Akasema ya Rasulullah, mimi na shetani. Akasema naam, una shetani. Hata wewe unaye. Maka Mtume akasema kila mwanadamu ana shetani, hata wewe unaye. Akasema naam. Sasa angalia hapa, panisha mashetani waganga washirikina wasije kapata kichwa hapa. Akasema he, tunaona sunna hii Mtume anaye mwenyewe, tena wa mkubwa rohani sharif. Sio kusema hivyo jamani. Shetani huyu Mtume kamfafanua, anaitwa Qarin, ndiyo anaisababisha watu kufanya madhambi. Mwili wa mtu hapandishi, ama waganga wana kichwani. Qur'ani imeshawazungumza katika sura Ash-Shu'ara, hal unabbiukum ala tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Hawa wazee wa nyota. Ndugu zangu, Mtume kama naam, hata mimi ninaye, lakini mimi Allah amenisaidia, amesilimu, mimi ndo namamrisha mema, yeye amrisha chochote, mimi ndo namuongoza. Ama nyinyi, na ndio maana ikifika mwezi wa Ramadhan, fidati shayatin, idha dakhala Ramadhanu futihat abwabul jinan ghulliqat abwabun niran wa suffidat ash-shayatin. Ramadhan milango ya mbingu hufunguliwa, milango hufunguliwa, milango ya moto hufungwa, na mashetani wanafungwa. Sasa mtu shetani anafungwa mwezi wa Ramadhani, lakini dada yake katikati ya Ramadhani anapandisha anataka damu, nataka nini, hapa kuna mbaya kaingia. Jamani, huko ni kuabudia. Chukua kiatu mchape vizuri. Sasa mtu anasema umefungwa vipi huyu? Ndugu yangu, sio wale shetani kwa sampuli nyingi.
Aliyefungwa ni yule ambaye ni karini wako anakuamrisha maovu. Fungwa, alhamdulillah, kidogo tunanyooka, wengi wetu tunakuwa wacha Mungu. Kwa hivyo shetani yule ikichanganyika na nafsi, ndiyo maana watu wenye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah atupe nafsi zilizokasika, tumuombe Allah ajalie nafsi zetu kuwa ni nafsi ambazo na Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man anta waliyuha maulaha. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Sheikh anasema kuna maswali, wallahi kwa heshima yake nitayasikia, na ile ambayo itakuwa ngumu kwangu nitampa yeye, atanisaidia. Wache nimalize alafu nimkaribishe Abu Hafs Harun ibn Jum'a sahibu thulatha. Moja katika njia za kupigana nafsi ni katika taatu Rahman, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuilazimisha nafsi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukuthirisha at-taat, kwa sababu imani ikipanda nafsi nayo inadogeka, inakuwa ni ndogo. Walidhalika katika imani ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na hupungua. Wakasema yazidu bi ta'ati ar-rahmani wa yanqusu bi ta'ati ash-shaytani, imani huzidi kwa kumtii Allah na hupungua kwa kumtii shetani. Kwa hivyo ni kukuthirisha ibadat na taat mbalimbali ambazo tunazifahamu na si lazima kuzitaja hapa. Ndiyo moja katika nafsi za kumshinda, katika namna ya kuzishinda nafsi, pamoja na kumstaini Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume alikuwa akiomba Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Kumtaka Allah msaada ni jambo muhimu sana, na Mtume ametufundisha, alimfundisha Muadh ibn Jabal asema daima useme Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kumtaka Allah msaada, kukithirisha sana taat. Wallahu a'lam.
Swali lingine, mtu akiona sayansi na hawezi Mtu akiona sinus na hawezi kutawadha uso wake, je, anaruhusiwa kutawadha bila ya kushika maji? Yaani sinus na blockage ya pua, kuziba pua, anaweza kutawadha bila kugusa maji?
Ndugu zangu, dini yetu kusema kweli ni dini nyepesi sana, na Allah anasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, Allah hakukujalieni katika dini uzito. Na Mtume anasema dinu yusrun, dini jamani ni nyepesi. Walan yushadda dina ahadun illa ghalaba, dini hakuna atakayefanya kuwa nzito isipokuwa atamshinda mwenyewe. Katika ahdhar ya atayammum, katika mambo ambayo yanamruhusu mtu asitayammam, asichukue maji kwa udhu ikiwa amekosa maji. Kwanza hii inafahamika, fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Na ikiwa jambo la pili, maji yamdhuru mtu kutokana na ugonjwa ambao anao, na ameelekezwa na daktari bingwa kwamba ajiepushe na maji kwa muda fulani. Sisemi mganga wa kienyeji, kwa sababu hawa waganga wakati mwingine wanakuambia usioge wiki mbili nzima, utanuka jamani. Hii sio udhuri. Madaktari wanakubalika katika Uislamu, na Uislamu unasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa maji yatakudhuru au umevunjika mkono au kuna sehemu hutakiwi kuweka maji, basi waweza kujiepusha na maji kwa ajili ya kutazama afya yako pale. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, na hii ni dharura, wadharuratu tubihu almahdhurat. Kwa hivyo badala ya kutia maji kufanya istinshaq, anaweza akapaka maji kwa mbali ili mradi asimdhuru. Wallahu a'lam.
Inshallah maswali tujaribuni kuyatunga ama kuandika ambaye yanahusiana na mada ilizungumzwa. Maswali mengine hapa ni maswali ya fiqh ambaye si sehemu yake. Inshallah anauliza, assalamu alaikum, how can you verify your nafs when you always commit sins but after that you regret so much and you make tawbah, but after a short while you repeat the same sin? Yani anauliza vipi unaweza kuitakasa nafsi yako ama kuirekebisha nafsi yako baada ya kwamba unafanya madhambi kisha unarudia baada ya muda mfupi.
Moja katika imani iliyo dhaifu ni mtu kusimama mbele ya Mola wake kama Allah alivyosema, tatajafa junubuhum anil madaji' Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Na Allah alivyowasifu wacha Mungu akasema katika sura At-Tur, kama sijakosea na hafidh wapo, anasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ana sura At-Tur, sura Adh-Dhariyat. Fa anaamka usiku wa manane, analia, ya Rab, nimekukosea ya Rab, asaituka ya Rabbi fasatartani, umesitiri kwa mengi ya Rab, nisameh. Anachukua wiki moja anasahau, anarudi. Kwanza hii ni uchache wa imani na namna anavyotakiwa kufanya, atazame kujiepusha na yale mazingira anayoishi. Wakati mwingine mazingira anayoishi, labda dhambi anayofanya ana girlfriend, na haya ndio vijana wengi wanafeli, mapenzi. Sasa yuko naye jirani, anakaa naye mtaa mmoja, anamwacha, anamfukuza, basi wewe utanipeleka motoni, mimi sitaki. Anaamka usiku analia, anapita pita, anapita, anamuona kesho na akapiga tight tena, anasema dah, kifaa hicho bwana, umekataa. Anarudi tena. Inategemea jamani na dhambi. Ikiwa dhambi inataallaq na kitu kama hicho, fanya hijra. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na muhajir mwenye kuhama ni yule anayehama yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza. Na mtu awe sadiq katika tauba yake, na tauba yake huyu itakuwa haikusihi, wallahu a'lam ala hasab ma a'rif, kwa sababu moja katika alama za tauba, sharti za tauba, mtu alete majuto, an yaqla' min adh-dhanb, ajivue na dhambi, wa alla yaud, asirudie tena ile kosa. Kama anairudia ile kosa, hii inaonyesha tauba ya kwanza haikusihi. Kwa hivyo arekebishe tauba ile, na ikiwezekana abadilishe mazingira anayoishi, na amtake sana Allah msaada. Yusuf alayhi salam anasema rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, wa alafu akasema nini Sheikh? Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna. Kamtaka Allah msaada, usiponiepusha na vitimbi vya wanawake, mimi nadumbukia kwenye mtihani huo. Na amtake sana Allah msaada, na Rabbul Alamin atatuhidi sote.
Nafikia swali la mwisho inshallah. Nasema asalamu alaykum na dada. Sheikh, umesema ya kwamba mtoto akiwa miezi 4 katika tumbo la mamake ndio anatiwa nafsi au roho yake. Je, nauliza msichana akifanya abortion ndio kabla ya miezi 4 au aua maisha na ni dhambi? Yani ameua, yani anatoa miezi baada ya miezi 4.
Anatoa mimba. Ndugu zangu, utoaji wa mimba la shaka ni mmoja katika namna ya mauaji kabisa, na mara nyingi wanaofanya hivi nitakwambieni wana sababu zao. Moja ya sababu zao, mtu kama asi Mola wake, kafanya zinaa. Wa Rabbul Alamin ni fundi, Rabbul Alamin ni fundi, bimaana kwamba ni muweza. Mara nyingi angalia mimba za haram, tit for tat, hapo kwa hapo. Lakini wewe uliooa pengine maskini na miaka miwili mitatu hujapata mtoto, unakwenda unafanya kila kitu, unaambia wewe hamna matatizo nyewe, lakini jamaa akigusa tu tayari mimba. Na angalia Allah alivyokuwa ni manake, subhanallah, ni adhim, ni mkubwa mno. Akitoka mtoto copyright na baba yake, hutoki huko katai. Unasemaje? Wanafanana na baba zao, kwa nini asifanane na mama? Utaruka, nyi wanaume kazi yenu kuruka. Sasa hawa mara nyingi anatoa ile mimba, kwanza akafanya maasi, jarima ya zinaa, alafu pili anaogopa watu fedheha, anaua nafsi. Na Allah anasema wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ndugu zangu Waislamu, kutoa mimba ni haram, labda fuqaha ulislam, na naomba nieleweni vizuri kweli kweli hapa, nisije nikabebwa tofauti, kwa sababu kila mtu ana uwezo wake wa kupokea. Labda mimba ile ikiwa inahatarisha maisha ya mama, tena kwa ushuhuda wa madaktari bingwa, tena ulama ulislamu wa zama hizi wanasema wazidi daktari wawafike mpaka watatu, wawe maspecialisti kabisa wa swala hilo, wawe wengine Waislamu. Manake asija kawa msio Muislamu akaona mwanamke vaa jalbab, anaona Waislamu wanakithiri, wanazaa sana ovyo, na kwamba hii mimba inakuua, kumbe ni uongo. Akiambiwa na huyu anakwenda kwa huyu, wote wakikubaliana kwamba huu ujauzito umetunga nje ya kizazi, huu ujauzito unakumaliza mama, unakufa asilimia kadhaa. Qur'an nasema wasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Na maisha mama ni aula. Ataruhusiwa kutoa ile mimba baada ya kupewa ushuhuda na madaktari bingwa, vipimo mbalimbali, na mume wake akaridhia, Na ulama ulislam wakatoa fatwa katika hilo. Ama mtu kazini tu ana mwezi mmoja watu wasinijue, anatoa shekha, hata ikiwa ni mimba ya wiki moja. Ukitoa umeua na unapata dhambi, na siku ya kiyama utaulizwa, na mtoto yule ataulizwa kwa